Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV once again, tuko na mtu mbadi Medi Sam, yuko hapa kwa ajili ya kutusanua mastori yote ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Bwana mzee ni aje?
E bana, safi. Inakuwaje ndugu yangu?
Freshi sana.
Da, mshukuru Mungu mzee, sijui wewe.
Bwana mtandaoni ni kwa moto ndugu yangu, panawaka.
Panawaka hapa fai
Tukaona bwana tuje tukutembelee leo, uje utupatie za ndani kabisa. Mashabiki wanatamani kufahamu. Unajua kuna watu wanawategemea watu kama nyie mzungumze ili waweze wapate kujua.
wapate kusikia
Maana kwa minong'ono ni mingi, kila mtu anazungumza lake hivi na hivi na hivi. So Medi Sam, tukaona tukutafute ili uweze kutusanulia mawili matatu. Kwanza nataka tuanze na hili hapa kuhusiana na mrembo huyu video vixen MS Rita ambaye amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, na tuliona vile ambavyo alivyokuwa akiripuka mtandaoni na kuvujisha zile chats na picha na nini, mambo yakawa mengi sana, sijui nini na vitu vikawa vingi. Sasa ule ulikuwa ni mwezi wa mfungo.
mwezi wa Ramadhani.
Bi Zuchu sasa ameamua kujibu mapigo na yeye. Tuliona juzi pale akawa anaimba nyimbo fulani hivi vya ikasadiki kama ni dongo kumjibu Rita, na Rita naye sio kinyonge, sio mpole, akaweza kuposti ujumbe wake kupitia Insta story yake na kuandika waraka ambao watu kila mmoja akawa ametafsiri kivyake. Bila shaka umeuona ule.
Nimeuona.
Kwa yale ambayo ameandika Rita, unafikiri kwako wewe baada ya kuyaona na ili sakata kwa jinsi ambavyo unalijua, unaweza ukazungumza kitu gani?
Si mimi tu, hata wewe pia I think kwamba uliona ule wala.
Yeah.
Sasa nilikuwa naomba unisomee yale maneno ya mwanzoni tu, yale ya mwanzoni tu, alafu nitakwambia pia unisomee na maneno gani pia. Nisome kwanza mwanzoni.
Rita aliposti akasema, nasikia bibi Kitufe na mwanae shangazi King'ang'a aka muongaji wanaume wa taifa
Umeona noma hiyo?
wameungana kugombania ndoa kwa nguvu.
Umeona noma hiyo? Kwanza kabla ya yote, ndugu mtangazaji, katika ulimwengu huu ama dunia hii, oya, ujue watu wanapenda wanawake ambao wenye heshima na ambao watakaweza kuheshimu na ambao watakaoweza kuheshimiana pale watakapokuwa pamoja. Unajua, just imagine ndugu mtangazaji, hivi kweli unajua uwezi ukamtukana bi mkubwa, unajua hapo uwezi ukamwita bi mkubwa kifurugobe, ujue mama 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 mama, uwezi ukamwita bi mkubwa kitufe.
Kitufe
Yule ni sasa na mama yake, unajua. Si unajua ndugu mtangazaji eh?
malkia wa taarab.
Uwezi ukamwita kitufe, ana utufe gani? Ana utufe gani? Kwanza mbali na hata kama kitufe sawa, wewe mtoto mdogo utamwita vipi yule bibi kitufe? Sio heshima hiyo. Yaani unamtukana bibi mkubwa ambao hajaruhusiwa, hata kama alifanya kitu upande wako kaona hakija kuingia, basi wewe haujaruhusiwa kufanya kitu kama hicho. Umeona? Na hauwezi ukatumia akili kwamba okay, labda tuambiane tulitumia akili vigani before hajaandika hicho kitu, ama labda tufanye alikuwa katika hasira. Unajua sometimes mtu ukiwa katika hasira anaweza akakutoka tu, si unajua Hasira ndio maana ukaambiwa hasara, si unajua hasira hasara.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana pale tunashauriwa tunapokuwa na hasira binadamu tujaribu kupoza kwanza, kupoza kwa hasira. Tafuta maji hata lita moja, jaribu kuyakata, na maanisha kunywa, alafu tulia, alafu chukua maamuzi pale kile kitu ambacho ulichofanyiwa makosa. Unapokuwa na hasira, jaribu basi kupoa mpaka hasira zako zikwishe, ndipo utoe maamuzi ya kauli yako ambayo utakaweza kuitoa katika hisia ya akili yako, kwa sababu maneno ni hisia, na hisia ambayo inayotoka katika moyo na akili. Kwa ina maana pale utakapotoka vipindi vyako kusema wewe kifurugobe, anaweza watu wakamhukumu vibaya, lakini kwamba uweza akawa hasira, unajua anagombania kitu ambacho mwenyewe ndo tunacho, akae nacho siku moja awe baba mtoto, unajua zile maisha ya kweli. Nilikuwa ni vitu vya kuelewana tu, unajua kwa sababu wote wanawake na wote wanampenda mchizi blaza, yani ilibidi tu waelewana. Katika kuelewana kwao wangefanya hivi, sikiliza ngombe kitu kimoja, wewe Zuu baridi utakuwa mke mkubwa, oya mimi hapa nitakuwa mke mdogo, maisha si yanaenda.
Yaani waelewane wakae chini.
Kikubwa waelewane, mambo kupigana vijembe kama hivyo watakuja kurogana bure, afu sio kweli maisha kweli. Unajua blaza yule pale mwenyewe kama wote wanamgombania, na maana wanampenda, na watu siku zote wanapenda palipokuwa na kitu.
Umeona kwa pale jinsi gani mwenyewe unaelewa ndugu mtangazaji. Kwa hiyo maana vitu sio kugombana tena au vipi? Kikubwa kuelewana. Sikia wewe kwa bi mkubwa, mimi ni bi mdogo. Mbona maboi tunaelewana tu sometimes. Ah, chizi na haina noma basi mimi nitakuwa kitu, mimi nitakuwa mimi. Yaani ili mradi kuepusha shari maisha kaenda. Wafanye mambo mengine ya kulijenga taifa, maisha yaendelee. Na blaza achague basi. Achague kama ikiwezekana wote, dini inaruhusu. Si unajua dini inaruhusu. Kama ikiwezekana achukue atie ndani, au kufunga maneno basi inabidi achukue chombo chochote kati ya pale anapokiona. Kama bizuu amtie basi ndani, achome ubani tu. Tuliongea hichi kitu likatokea, unaona sasa inabidi kama vipi bro, achome ubani tu kwa mmoja wapo kuepusha shari. Kwa sababu hizo shari ujue, hawa akikutana wanaweza kupigana ngumi.
Mizozo,
Mizozo. Watoto wa mtaani wanakwambia mizozo. Wakikutana wanaweza kupigana vichwa ikawa balaa, kaumizana, watoto wazuri watakuja kupasuana ikawa balaa.
mapenzi yana nguvu.
Mapenzi yana nguvu kweli, na wanamgombania kama mkubwa. Kwa hiyo mkubwa achukue maamuzi. Na sasa naenda kwa Miss Rita. Sasa hasira punguza pale unapokuwa, yani namaanisha punguza maneno ya hasira kuyazungumza ukiwa na hasira, kwa sababu unaweza ikawa balaa. Namna hii hata mimi naogopa kama nataka nitoe barua nikoe naogopa kwa sababu najua unaweza kumtukana mamangu mzazi bure. Ukimtukana mama mzazi ndio vita kuniachia laana mama mzazi, nikamkataa wewe nikakubali wewe. Kesho nimekukuta kule, mwisho wa siku nakuona mimi vile vile. Kwa hiyo kidogo apunguze maneno makali juu ya wazazi wetu ili mradi apate wake. Unajua kuna watu wanaume mipedeshe yetu wapo. Wapo wanaotafuta wanawake wazuri kama wale. Kwa hiyo ukiona mimi unamtolea kashfa mama mtu fulani, na hisi hadi mama yangu utakuja kumtolea kashfa, kwa sababu bi mkubwa mtu mzuri kitambo hicho, kitambo cha achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo, achia ngazi bibi mchuma, pale mnasimamisi huku Khadija Kopa. Kitambo wengine sana kuzaliwa bado enzi hizo.
Enzi hizo
Mpaka leo tunakuwa tunaona ma legend, watu wazito, watu wazima, hata ana heshima yake katika muziki mwenyewe.
Kongo ana heshima yake kwenye muziki
Tunaona anajiita malkia wa mipasho East Africa.
na taifa.
Afrika nzima unamjua kama mzee wa kuimba taarabu. Kuna goma lake moja lile hani lile limetrend sana, anajua bi mkubwa, lakini anachofanya asifanye hivyo. Usimwite kitufe bwana, mtaje hata jina tu kama unataka kumtusi, mtaje jina, usimwite kitufe. Na mwenzako usimwite king'ang'anizi, sijui king'ang'a, achana naye. Yule anaitwa Zuchu bwana, mtoto mzuri. Yule mke mwenzako nyelewaneni tu, kama aoe mkuu, chaguaneni wenyewe mkubwa awe nani. Kama mkubwa atakuwa Bizuu au mkubwa atakuwa Bilit, hapo nyinyi mtajua nyinyi inakuwaje.
Lakini kwa maelezo yake haya kuna mtu alitafsiri kwa kusema kwamba inaweza ikawa mama na mwana, na maana Khadija Kopa na Zuchu wameungana kuweza kumshambulia yule Rita, kwa hivyo akaamua aunganishe wote katika kichambo chake.
Akifanya hivyo anakuwa anakosea. Akifanya hivyo anakuwa anakosea. Yaani mwanamke na yeye unaweza ushangaa unaishi katika familia upo naye, ina maana ukimkera wewe baba ndani mule chumbani, kama kuna mama yako pale, kama kuna mtoto wako wa kambo pale, kama kuna dada yako, kama kuna mjomba wako, nakwambia watapitishwa njaa mswaki. Yes, umemkera, upo naye ndani umemkera, kwa hiyo ukapitisha mswaki fagio, yani kote wanakaa na njaa kwa sababu ya kwako wewe. Kwa hiyo maana tujifunze, anaikukera basi deal naye, alafu asikukera achana naye, kwa sababu na katika kukerwa kwetu pia tuangalie kama mtu amekukera mtu mzima, basi tumia hekima katika kumuelekeza kitu alichokukosea, ili mradi apate kujirekebisha kiheshima, kwa sababu watu wazima nao wanateleza. Wewe mtoto mdogo hauna makosa ya kumuita mtu mzima ambaye anaweza kakuzaa kwa jinsi unavyoweza wewe kuchukulia poa kama unavyochukulia, kwa sababu ni mamako mzazi. Mama zetu watu wazima wote, basi sisi ni mama zetu watu wazima wote, mama zetu tuwaheshimu, na ndio maana tunawapenda na hatutaki kuwakera wala kuwakosea. Kwa hiyo kikubwa alipoteleza, kama akijua akateleza, basi ataomba msamaha. Si unajua kwamba binadamu alafu huenda alikuwa na hasira.
Hii inaweza ikawa ni moja kati ya sababu labda Diamond anashindwa kumweka public Rita. Inaweza ikawa ni mtu wa maneno maneno au vijembe vijembe, ama Mswahili watu wenyewe wanavyosema.
Mtoto mzuri, kusema kweli, tusipinge, ila kitu ambacho mimi ninachoona Mondi, ndio maana nataka kumweka public. You know, unajua sisi Mondi sio msilimsili bwana. Mondi unajua akikukubali akikuona na kumwaga tu. So unajua mtoto Tandale anaga noma, sababu anajua huyu wa kwangu afu mimi ndo kila kitu, atajua wenyewe. Kwa anamweka live. Mondi ana program zake ama ana nini zake mwenyewe, nini zinaitwa nini hizi? Wenyewe wanakuita zile nini zile. Ana Ana sheria zake, ana rules, ya rules, ana rules zake zile kwamba labda huwa anapenda mwenyewe kitu ambacho anachokiamua kukipenda. Labda huenda kitu anachokipenda kipo kwa Rita, labda kuna kitu anakipenda kipo upande wake, au kuna kitu anakipenda kipo upande wake. Si unajua zile yule mtoto Tandale unajua. Kwa anaangalia penye faida wapi anakuweka wazi. Kama unabisha angalia, mbona kuweki wazi kama faida una. Anakumwaga penye faida ndo anakuweka kwenye faida naye Mondi ndo anakutangaza. Kwa hiyo Rita angetulia, angeleta faida kwa Mondi, angetumia akili tu, mbona angemtangaza? Sasa lakini anaanza kutukana kama hivi, mkwe ambaye mwenyewe anategemea yule anataka muoe yule mwanamke anaitwa Kifurugobe, anaitwa nani?
Kitufe.
Kitufe. Kweli rafiki yangu mkwe wako anaitwa Kitufe kwa sababu yako, hata yeye atajisikiaje bro? Kama unamuona amepoa sasa hivi, msikie kwenye skendo, msikie katika nini, anafanya biashara zake, anafanya na muziki wake, yani anatulia, yani hataki fujo kwa sababu anajua kuna vuguvugu linaendelea na Zuchu. Wewe mwenyewe unaelewa. Zuchu anajua muziki. Alafu mwenyewe unaona kila kichagoma trending, kila kiliachia trending kwa moto, anajua kama ile goma lake anakwambia hivi.
Kwa moto.